Strawberry ni tunda ambalo bado halijashika kasi haswa katika mkoa wa Njombe. Kwa kutambua fursa na umuhimu wa tunda hilo, mjasiriamali Regan ameanzisha kitalu nyumba. Hapa ni sehemu maalum kwa uzalishaji wa matunda haya aina ya strawberry. Anasema kwake mitandao ya kijamii imekuwa chachu ya kumhamasisha kuingia katika kilimo cha tunda hili.
Hii idea nimeipata kutokana na nilikuwa ni mtu wa kusoma internet. Kwa hiyo nilikuwa najifunza kutoka internet kwamba naweza nikafanyaje kilimo cha strawberry. Nikawa nimeingia internet nikajifunza, nikaona jinsi wenzetu wanavyolima, nikaona kama na kwetu pia inawezekana. Nikajaribu kidogo kidogo shambani, ndivyo ilivyofanya vizuri, nikaamua sasa nifanye kitu kikubwa zaidi, ndio nikafanya hapa.
Kwa sasa soko lake kubwa ni kwa baadhi ya watu wanaotengeneza keki na wale wa kawaida wanaopendelea kulila tunda lenyewe la strawberry. Lakini ameenda mbali zaidi na kuanzisha kijiwe kidogo pembeni mwa kitalu hiki na anachakata bidhaa hii, ambapo wateja wanajipatia juisi kwa wale wasiopendelea kulila tunda lenyewe ambalo halijachakatwa.
Napata wateja wa kila aina, vijana, watu wazima, wengine wanakuja na familia zao na watoto wanakuja wanapata juisi, wanakula matunda, pia wanakunywa hiyo yogurt pia.
Wameajiriwa vijana wawili hapa ambao wanafanya shughuli za kuhudumia kitalu hiki. Hapa nimezungumza na mmoja wao,
Kwa vijana ambao hawajathamini kilimo, wawe tayari kwa kupitia hili zao wajifunze pia watamani kuiga kupitia wengine wanachokifanya, kwa sababu hii ni ajira.
na kisha nikapata nafasi ya kuzungumza na miongoni mwa wateja wanaopendelea kutumia bidhaa za strawberry.
Serikali ingetoa walau hata kama iwe inatoa mikopo kwa vijana wapate kujiendeleza kama hivyo, watengeneze juice nzuri kama hii.
Kikubwa, serikali imeomba kujikita katika kutoa elimu kupitia kwa maafisa ugani walioko serikalini. Lengo ni kupata bidhaa zenye ubora na zitakazokubalika katika masoko ya ndani na nje. Mimi ni Dickson Kanyika.